Huyu Bwana kwa kweli ni Bwana mwema, na ninajua ya kwamba tukimpa kila nafasi ya maisha yetu tuna usalama. Bwana Yesu asifiwe. Tukimpa kila sehemu ya maisha yetu tuna usalama. Kwa hivyo naomba ya kwamba usiwe kati ya wale wanasema ya kwamba Mungu, nakupa yote isipokuwa hii, kwa sababu hicho ambacho hujampa inaweza kuwa ndicho ambacho kitakuangusha. Lakini naomba ya kwamba wewe na mimi pamoja na wote ambao wanakiri jina hili lililo juu ya majina yote, Bwana akawashikilie. Bwana akawashikilie katika njia maalum, katika hali zote. Na alisema na nitasema tena, wapendwa, ukimwamini Mungu, 1,000 wataanguka upande wako wa kushoto, 10,000 wataanguka upande huu wa kulia, lakini uovu ama uharibifu hautakufikia. Utatembea na kupita ukiwa na usalama. Ninatabiri ya kwamba usalama uko juu ya maisha yako. Natabiri ya kwamba usalama uko juu ya jamii yako. Ninatabiri ya kwamba usalama uko juu ya kazi yako. Natabiri ya kwamba usalama uko karibu na wewe katika jina la Yesu. Wapendwa, inawezekana. Tazama ya kwamba nyinyi nyote bado mnasimama. Inawezekana ya kwamba Mungu alinde walio wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na hofu, Bwana ni mwema. Basi napenda moja kwa moja tuende katika ujumbe wa leo, na ninaomba unisaidie. Fungua pamoja nami kitabu cha Ufunuo, Revelation. Fungua pamoja nami kitabu cha Ufunuo. Tutasoma Ufunuo 2. Napenda nitumie mfano wa kanisa, mmojawapo wa kanisa 7 ambazo Bwana akaagiza ya kwamba waandikiwe barua, na tutasoma Ufunuo 2 kuanzia ubeti wa 18 kwenda chini. Revelation chapter number 2, we will be reading from verse number 18 downwards. Neno linasema hivi. Ufunuo 2:18. And unto the angel of the church of Thyatira write, these things saith the Son of God, who hath his eyes like unto a flame of fire, and his feet are like fine brass. I know thy works, and charity, and service, and faith, and thy patience, and thy works, and the last to be more than the first. Notwithstanding, I have a few things against you, because thou sufferest that woman Jezebel, which calleth herself a prophetess, to teach and to seduce my servants to commit fornication and to eat things sacrificed unto idols. And I gave her space to repent of her fornication, and she repented not. Behold, I will cast her into a bed, and them that commit adultery with her into great tribulation, except they repent of their deeds. And I will kill her children with death. And all the churches shall know that I am he which searcheth and the reins and hearts. And I will give unto every one of you according to your works. But unto you I say, and unto the rest in Thyatira, as many as have not this doctrine, and which have not known the depths of Satan, and they speak as they speak, I will put upon you none other burden, but that which ye have already, hold fast till I come. And he that overcometh and keepeth thy works unto the end, to him will I give power over the nations. Hebu tuombe. Baba mwenye enzi, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe ni Mungu ambaye unanena. Wewe ni Mungu ambaye husikia. Na wewe ni Mungu ambaye hutenda. Miungu wa ulimwengu huu, hata wale ambao wamesimamishwa katika madhabahu za kidunia, ni miungu ambao hawana masikio, ijapokuwa ya kuchongewa tu. Hawana macho, ijapokuwa yanaonekana kana kwamba yako pale. Hawawezi kuona, hawawezi kusikia, hawawezi kuongea. Lakini wewe Baba, wewe tu unanena kwa wakati wako. Ongea siku ya leo na watu wako ili ya kwamba tukusikie. Baba, tunaomba ya kwamba isiwe ya kwamba kuna neno hata moja ambalo ulitaka kutuambia litakalopita. Tuko tayari Bwana, kwa sababu tumesema tutakupatia nafasi yetu yote. Tenda nasi utakavyo Bwana, kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Napenda niongee siku ya leo kwa ujumbe mfupi ambao ninauita, sijui kwa Kiswahili naweza ita vipi, lakini naita the virus. The virus. Najua virus ni virusi, na nikielezea kidogo, virusi, we call them pathogens. Ni vitu ambavyo vina uhai, lakini hatuwezi kuviona kwa macho, lakini yanafanya mambo ambayo tunayaona. Na kwa sasa ninajua siwezi kuwa na shida sana kuelezea kuhusu a virus, kwa sababu kuna moja ambayo karibu kila mtu anaongea kuihusu, sio? Nani ameona corona vile inafanana? Haionekani. Ninaamini ya kwamba Mungu amepeana nafasi hii na akapeana vitu kama hivi ili ya kwamba tuelewe mambo yasiyoonekana. Wapendwa, hebu niwaambie ya kwamba yale yasiyoonekana yana uhakika hata kuliko yanayoonekana. Nikiona jinsi ambavyo kila mmoja wetu anang'ang'ana na maski, ninajua ya kwamba kumbe ni kujua hatujui tu hatari ya mambo yasiyoonekana. Na mojawapo ya kazi ya serikali ama kazi ya uongozi wowote, wakati ambapo pana hatari isiyoonekana, ni kuleta elimu kwa watu ili wakaweze kujua hicho ambacho hakionekani, hatari yake ni gani, inasambaa vipi, inaweza kusuluhishwa ama unaweza kuiepuka vipi. Na hivi leo niruhusu niongee juu ya the virus ambayo sio ambayo iko sasa, lakini ambayo imekuwepo kwa muda, itakuwepo kwa muda, na ni hatari kuliko hii ambayo iko na hatuioni, lakini wakati mwingi hatujachukua nafasi kujua kuihusu.
Na hata tukijua kuihusu, tunaipuuza kwa kiasi. Wapendwa, virusi vya korona vikishambulia mtu, the worst that it can do, kile ambacho ni kibaya zaidi ambacho inaweza fanya ni nini? Si ni kuua tu mwili, alafu uende uzikwe na majamaa ambao wamejivalia vizuri, wakimaliza wachome na wasiruhusu mtu yeyote akuone ama karibie hata jeneza, ili ya kwamba wawe wameimaliza. Wapendwa, korona imetisha ulimwengu mzima. Tumeambiwa ya kwamba ukisalimiana hivi na mtu ambaye ako naye unaipata, sio? Tumeambiwa ya kwamba inapitishwa pia kwa droplets. Kwa hivyo ikiwa ya kwamba utakuwa karibu na mtu ambaye anaongea ama amechafya ama kukohoa na uko karibu within a meter or so, unaweza pumua na virusi hivyo vikaingie na vianze kukushambulia. Na wanasema ya kwamba kwa siku 10 itakuwa imedhihirika kwa kweli kama umeipata. Mpendwa, kuna virusi ambavyo vinaitwa dhambi na hazijaanza sasa. Na hebu niwaambieni, the virus ambayo inaitwa dhambi ina hatari kuliko korona. Haionekani. Na hiyo haisambai eti tu kwa kuguzana ama kwa mtu kuchafya. Kuna malango ambayo yakifunguliwa, virusi hivi vinasambaa. Hebu imagine virusi hivi vinaweza sambaa hata ukiona tu mambo ambayo inafanya. Wajua, ukienda katika mazishi ya mtu wa korona, unaambiwa usimame mbali. Si ni kweli? Na ukiwa mbali kwa hatua, unaona wakifanya kazi kule, unaweza ishika? Unaweza pata korona? Inaonekana tuna uhakika. Lakini hebu niwaambieni hivi, ya kwamba unaweza muangalia mlevi akipita kule kwa umbali na uone ya kwamba anafanya kitu kizuri, ya kwamba huyu ndiye ambaye anajua kile ambacho anafanya, na baada ya muda uwe ya kwamba pia wewe unavutiwa kuingilia yale ambayo umeyaona, itakushika. Je, tunaelewana wapendwa? Hebu tuongee kuyahusu haya. Ninajua sio jumbe nyingi zinahubiriwa kuhusu dhambi katika wakati huu, lakini naomba ya kwamba Bwana aongee nasi jinsi ambavyo anataka. Hakuna haja ya kuacha yale ambayo ni ya muhimu zaidi, iwe tunaongea juu yale ambayo tunatamani kuyasikia tu kila wakati. Ndio umefaulu kufanya mambo mengi, lakini hebu nikwambie, virus hii ambayo ninaongea kuihusu, tunajua korona, ukinawa kila mara, ukisanitize na uvae barakoa ili ya kwamba usipate droplets, unapunguza chances ya kuishika, sio? Lakini hebu nikwambie, the deadliest virus ambayo inaitwa dhambi, niseme hivi, kati ya viruses zote ambazo zimewahi kupatikana, sifikiri kuna ambayo itapita dhambi, kwa sababu zingine zote zina uwezo wa kuua mwili peke yake, lakini dhambi inaua mwili, inachukua nafsi na inachukua roho, ya kwamba unaangamia katika utatu wako wote. Sio sasa tu, kwa sababu korona ikimshika mtu ambaye ni mcha Mungu, God forbid, ambaye anakiri ya kwamba Kristo ni Bwana, hata akifa na azikwe, atakuwa na furaha ya milele. Lakini dhambi ikimshika, hata yule ambaye huonekana ni kama mcha Mungu lakini sio, akifa atakuwa katika hali ya kuhangaika milele na milele. Hivi ni kusema Wapendwa, tusidanganye. Iwapo kuna kitu tunafaa kuogopa zaidi ni dhambi, hata sio korona. Nilijiandaa sitapata amen nyingi, lakini nashukuru Mungu. Wajua, tuseme la ukweli, kuna baadhi ya majumbe ambayo hayana amen nyingi, lakini ni vizuri tuyahubiri. Mpendwa, kabla ya kutoroka ya kwamba hautasalimia mtu hivi, unamwekea sijui elbow hivi, toroka kwanza dhambi na chochote ambacho kinafanana na dhambi itoroke. Usijifiche kanisani ukiona ya kwamba watu hawajagundua dhambi yako, kwa sababu sio watu ambao wanaipima, ni Mungu aliye hai. Ya kwamba kwa malaika wa kanisa ya Thiatira andika haya. Mambo hayo unayoyaandika yamesemwa na mwana wa Mungu ambaye ana macho kama miale ya moto. Hakuna kile ambacho haoni. Usiku ukilala anaona, wakati unatembea anaona, wakati unafikiria anaona mawazo yako yale ambayo unafikiria. Wakati haujui anakujua, kwa sababu macho yake ni kama miale ya moto, yakiangalia yanapenya kila ukuta na kila pazia. Yeye ndiye anayesema andika haya. Na miguu yake, neno hilo linasema katika hiyo verse 18, macho yake ni kama miale ya moto na miguu yake ni kama shaba iliyo sawa, fine brass. Hivi ni kumaanisha ya kwamba msimamo wake pale ambapo amekanyanga atikisiki. Akisema ya kwamba ulevi ni dhambi, ni dhambi. Iwe imefanywa na nani ama nani ama nani, ni dhambi. Akisema ya kwamba kuangalia tu filamu ambazo hatufai, unapatia shetani adui lango, ili ya katika macho yanaingia mapepo, virusi vinaingia, ili ya kwamba yanaanza kukuathiri wewe. Akisema ni dhambi, ni dhambi. Na msimamo wake hauwezi kuibadilisha. Labda wewe ndio ugeuke. Na anaendelea kwa kusema hivi, ninajua kazi zako, ninajua jinsi ambavyo una upendo. I know your works, I know your charity. Ninajua ya kwamba hata kanisani wewe unafanya kazi inaonekana nzuri sana. Hii ya leo sisemi ati aweko hapa, kwa sababu Mungu anaongea na sisi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hebu neema ya Mungu itoshe. Anasema ya kwamba anajua hata ile kazi huo hufanya kanisani, na anajua ni kazi nzuri. Anajua wakati mwingine unaleta unga katika haya madhabahu ili yapelekewe watu ambao wako njaa. Anasema anayajua haya yote kwa sababu macho yake ni kama miale ya moto, na msimamo wake hauwezi kuibadilisha. Hebu nikwambie, virusi ambavyo naongea kuvihusu havitoweshwi na matendo mema, havitoweshwi na imani kubwa, kwa sababu anasema ya kwamba ninajua your works, I know your charity, I know your service. Hata service ambayo umekuwa ukimtolea Bwana, anasema anaijua, na anasema ya kwamba ninajua hata imani yako. Na ni majuzi tu nimehubiri kuhusu imani, na ninasema ya kwamba amini Mungu. Kati ya vitu vyote amini Mungu, kwa sababu yeye peke yake ndiye anayeweza kutuokoa. Na anasema hivi, ninajua hata imani yako. Anaendelea na kusema ya kwamba Na imani yako, ninajua wewe ni mtu ambaye una subira. Wewe sio mtu wa kurukaruka ama kurukia mambo hivi hivi. Wewe ni mtu una subira, unasubiri hata kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Una subira. Najua ya kwamba umekuwa msikivu na ninajua matendo yako, lakini nina jambo hili ama nina mambo kadhaa kukuhusu. I have a few things against you. Wapendwa, siongei juu ya kanisa lingine leo, siongei juu ya mtu mwingine leo. Nataka wewe ujichunguze katika roho yako. Acha ujumbe huu wa leo inene na wewe katika jina la Yesu, kwa sababu kama inaweza kunena na wewe, basi Bwana atakuwa wa msaada kwako na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema nina mambo machache tu dhidi yako. Hivi ni kusema dhidi ya mambo mengi inafaa tuweke macho yetu kwa hayo machache ili tuyarekebishe. Tumepewa mambo machache sana ya kuepuka korona. Vaa barakoa, usisalimiane, osha mikono, usanitize. Mambo machache sana na tunayafuata tena vizuri vizuri vizuri, na ni ya msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tunaweza kuyafuata maagizo ambayo yanatusaidia kwa virusi ambavyo vinaweza kuua mwili wa kawaida tu na isiguze nafsi yetu, je, inafaa tutie maanani kiasi gani kile ambacho kinaweza kuua mwili na iue nafsi na hata roho ikaweze kwenda katika hali ya kupotea? Wapendwa, natamani kama unasikia sauti yangu, lazima tubambane na dhambi zaidi ya vile tunabambana na korona. Lazima tujue ya kwamba wapendwa wetu hawatauawa na virusi hivi iwapo tunaweza kufanya jambo. Wajua, kuna mtu ameniambia leo, haujatutolea mask, hebu nisaidie na funguo nitoe mask. Kuna mtu amekuja hapa bila mask. Unajua napenda kutumia mifano ya kawaida. Ikiwa tunaweza tafuta mask ili ipewe mtu ambaye hana mask ili ya kwamba imuokoe kutoka kwa korona, Mungu atusaidie ya kwamba tutoe maneno ambayo yatasaidia mtu ili ya kwamba aepuke na dhambi. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Maneno haya yanasemwa na mwana wa Mungu ambayo macho yake ni kama miale ya moto na miguu yake ni kama shaba. Anasema hivi: nina haya dhidi yenu, mumeruhusu sauti ya yule nabii wa uongo anayeitwa Jezebel akawe anawaambia mambo, anatabiri na munayasikia, munayafuata. I have this against you. Wajua kuna sauti nyingi na kuna hata sauti nyingi kanisani, wapendwa. Kuna sauti nyingi hapa barabarani na sokoni. Kuna sauti nyingi hata kwako nyumbani. Kwa uhakika kuna watu ambao wakiingia nyumbani ikifika saa 1 anakimbia kwa TV na kuambia watoto, nyamazeni nisikie ni wangapi wamekufa leo. Yaani badala ya kutafuta walio hai, wewe unang'ang'ana kutafuta waliokufa ili ufanye nini? Sitaki kuongea kama Magufuli, lakini nasema hivi, kunazo sauti ambazo zinaweza kutupotosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mumesikia watu wakisema ya kwamba hakuna korona? Si mumesikia watu wakisema ya kwamba kuna korona?
Mumesikia watu wakiuliza ya kwamba kama iko ni nani unajua ameipata? Mumesikia hivyo? Na ukitafuta kwa kweli unapata ya kwamba unajua mtu alienda naye. Ha? Wapendwa, hebu niwaambieni, sauti ya unabii, whether it is from a false prophet or from a true prophet, it seems to be true. Though it may not be true, but it seems to be true. Inaletwa katika hali ambapo utadhania ya kwamba ndio ukweli. Sijasimama hapa kuambia ya kwamba iko ama haiko, kwa sababu tunaona madhara ya kitu ambacho hatuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimekuja kuambieni hivi, hii lazima iwe ni funzo ambayo tutaitumia ili ya kwamba tuelewe ya kwamba kunayo a deadly virus inayoitwa dhambi ambayo ina operate kama corona. Hii ndiyo picha. Shukuru Mungu ya kwamba unaishi katika wakati huu, kwa sababu hii ndiyo picha bora zaidi ambayo amepeana kuhusu dhambi. Na unapomshukuru pia kuwa na hofu sana, kwa sababu je, mbele ya kiti chake cha enzi utamwambia nini? Ya kwamba hukuelewa? Hebu fikiria akikuonyesha video vile ulikuwa umevaa barakoa mpaka kanisani ili ya kwamba usishikwe na nini? Niwaambie jambo. Kuna watu wengi ambao wanavaa masks sio kwa sababu yao, huwa wanavalia polisi. Kwa hakika hata anaizeeka kwa mfuko mpaka wakati ambapo anaona polisi ama anaenda kuingia kwa supermarket, anaambiwa huwezi ingia, anasema ah, niko naye, ndiye anatoa kwa mfuko anavaa. Na nataka kutumia mfano huo. Kuna watu ambao kinga ambayo inatukinga dhidi ya dhambi, damu ya Bwana wetu Yesu Kristo na jina lake lililo juu ya majina yote, ambayo inaleta wokovu, wanaitoa for convenience. Wakati ambapo anahitaji kitu, ataongea ni kama mhubiri, sio kama mtu aliyeokoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni wa ile kanisa ya Mweki, inaitwa nini? Hajui hata jina. Let me tell you. Neno hili linasema hivi ya kwamba kwa sababu ya kusikia hiyo sauti ya huyu Jezebeli ambaye amekuwa akifanya ukahaba, nitamweka yeye kwenye kitanda na nitaleta kifo, maafa hata kwa watoto wake na wote ambao wanafanya ukahaba pamoja naye, ijapokuwa wavae barakoa ambayo inaitwa repentance. Hebu nikuulize, ni escape route gani corona inakupea? Kwa watu ambao wameshikwa na corona na inajulikana wameshikwa na corona, wanasema ya kwamba sio homa nzuri. Kwa hakika wanasema isiitwe homa, kwa sababu wanasema ya kwamba number one, inafika mahala ambapo unashindwa kupumua. Sijui kama umewahi kushika pua lako. Nisiseme wewe kushikwa, kushika pua lako iwe ya kwamba unakosa kupumua. Baada ya dakika 4 usipoweza kupumua, the damage that will be caused to your brain is irreversible kwa sababu ya hewa. Si mnakumbuka hivi majuzi tu mtu mmoja wa Kiafrika akawekewa goti kule Marekani na akawa anasema ya kwamba I can't what?
Na si alizikwa? Chochote ambacho kinaweza kunyima hewa ni kitu hatari. Na wanasema ya kwamba unang'ang'ana kupumua, unang'ang'ana kupumua. Kisha anasema ya kwamba kwenye kifua chako, natumia tu hii kama mfano, kwenye kifua chako unajisikia ni kana kwamba umekaliwa na ndovu. Mimi sijui huyo mtu alikaliwa na ndovu wapi, lakini unajua tunapenda kutoa mifano ambayo ni extreme. Huyo mtu lazima iwe hayuko pahali pazuri. Kuna siku tuliongea na jamaa wa Mike Amwok, tulisikia akiongea naye akiwa hapa kwenye simu, na ikawa anasema ya kwamba watu waache kusema hii kitu haiko, kwa sababu iko. Na mimi sitaki kuingia hapo sana, ila nataka kusema hivi, si dhambi iko. Kwa hivyo hiyo tuna uhakika naye. Kwa nini tunaogopa ile ambayo hatuna uhakika naye kuliko ile ambayo tuna uhakika naye ya kwamba iko? Mungu atusaidie. If we can rectify, if we can correct the things that the Lord has against us, we will be safe. And hebu nikwambie hivi, ukitengeza njia na mapito yako na Mungu, hakuna virusi vingine ambavyo vinaweza kukutisha. Hapo nimepata amen moja peke yake. Lakini nasema kwa ukweli, wajua mtu ambaye anamjua ni nani anayemwamini, huyo ni mtu ambaye ana usalama. Na ninawaiteni katika hali ya kuamini tunayemwamini katika undani zaidi. Wajua, Paulo akafika mahala ambapo anatishiwa kwa kifo, na anasema hivi, mimi kukufa ni faida. Huyo ni mtu ambaye haogopi kifo. Lakini sisi tunaweza imba ya kwamba hey, nikimaliza kazi nitavalishwa taji, alafu msikie kitu kimefanyika pale pale kwa mlango, ushindwe hawa watu, kwani wako taka kumaliza kazi? Niliona juzi kwenye YouTube jamaa mmoja mhubiri alikuwa amesimama kwenye madhabahu, si kama kuna mtu aliona, akawa ameanza kuhubiri, alafu kidogo tu akaangalia kando, akatoka kwa madhabahu mbio. Watu waliamka kwa viti, watu waliangalia mlango, lakini wanatoroka kitu ambacho hawaoni. Alafu ndiye akarudi akawaambia, ilikuwa ni ujinga ujinga tu kidogo, nilikuwa nataka kuwafundisha kitu, nataka kuhubiri leo kuhusu adui asiyeonekana. Wapendwa, heri mama nani ambaye ukutukana unaona, unaweza jua vile utadili na yeye. Wapendwa, heri baba nani ambaye unapomuona unasikia ya kwamba kuna kikitu kinainuka kwa sababu unamuona. Lakini tunapodili na asiyeonekana, panakuwa na jambo ambalo sio la kawaida. Lakini tuna uhakika ya kwamba dhambi iko. Nilisema siku moja, niambieni ni nani ambaye mnajua katika miaka yenu ambaye labda kule manyumbani ama popote unapojua aliinua sana mambo ya ushirikina. Si wako? Ama hapa watu wajue, watu wa Nairobi wajue haya mambo. Wakainua mambo ya ushirikina katika nyumba zao, sio? Na ikawa wamefaulu, wana maduka, wana magari. Nikauliza siku moja, niambieni hata mmoja ambaye mwisho wake uliishia vizuri. Wakati huo nilikosa, sijui kama leo nitapata. Mwisho wa dhambi ni mauti. Usidanganywe na kile ambacho kinaonekana kinametameta. Hakuna uzuri yoyote iliyoko katika dhambi, wapendwa. Vijana wetu, epukeni dhambi.
Unaweza ona ya kwamba labda hiyo shisha inavutwa inatoa kamoshi hivi, hiyo ni moshi ya uharibifu. Wapendwa wa mama, epukeni dhambi. Chochote ambacho kinafanana na dhambi iepukeni. Heri ufunge masikio usiyasikie, heri ufunge macho usiyaone, lakini epuka dhambi mpendwa, kwa sababu ni virus mbaya kuliko korona. Wababa, nyinyi ni wapole na ni waenda pole, na nyinyi kujikua ni vigumu, lakini mkijikua mnaanguka kwa uso. Epukeni dhambi kwa upole wenu. Wajua, mwanaume hata kuokoka sio rahisi, juu ni mtu wa hesabu. Haya. Wamama afadhali, na sio kuanzia sasa, kuanzia zamani ilikuwa ni rahisi kwa shetani kwenda kwake Hawa kumconvince kuliko kwa Adam. Na sio ati hakutaka kwenda kwa Adam, kwa sababu Adam ndiye alikuwa na the final authority. Lakini badala ya kwenda kwake alienda kwa mama. Alipomconvince, sasa ikakuwa ni kazi rahisi mama kuconvince nani? Lakini najua wamama hapa hawapitishi virusi. You are not convincing them otherwise. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata hapa leo tukihesabu wanaume na wamama ni wagani wengi? Mimi ni kanisa moja tu niliona, kanisa letu la Victory Center lililokuwa hapa Baraka Molem. Sijui nani tulikuwa tumeenda naye hapa wakati mmoja. Ilikuwa na wanaume 18 katika miezi kadhaa ya kwanza na wamama wawili. Ilikuwa ni kanisa ya ajabu. Nilikuwa nikiambia mchungaji, you have a unique church. Lakini kwa kawaida wanaume wanaenda pole. Mwanaume anaweza ingia kanisani na awe kanisani miaka 2 na hajaokoka, bado anataka kupimia hii wokovu iko namna gani. Lakini na yeye akiokoka, ameokoka. Tuepuke dhambi wapendwa. Waume kwa wake, vijana kwa wasichana, watoto, tuepuke dhambi. Namalizia kwa kusema hivi. Kuna siku niliona mama ametandika mtoto wake kwa sababu mtoto alienda katika mlango ambayo ilikuwa imebishwa. Akaenda akafungua mlango, akasalimia, akamwambia karibu. Akaulizwa, unasalimiana huyo mtu amesanitize? Ikakuwa ni hivi, ni kusema mama anang'ang'ana na kufanya chochote kile ambacho anaweza ili ya kwamba aokoe mtoto kutokana na virusi vya korona. Wapendwa, fanyeni chochote ambacho mnaweza kuokoa watoto wenu, kuokoa waume wenu, kuokoa wake zenu, kuokoa ndugu zenu, kuokoa dada zenu kutokana na virusi vya dhambi. Kama itabidi ni magoti, hebu tupige magoti na kuomba, kwa sababu kuna virusi ambavyo ni hatari kuliko korona. Nimesikia sauti ya kwamba wengine wanasema, nimesikia sauti ya wengine wanasema, lakini neno linanikataza kusikia sauti ya Jezebel, sio? Lakini nimesikia wengine wakisema ya kwamba kuna virus ingine inakuja more deadly than corona. Sijui kama kuna mtu amesikia hivyo. Sauti ya Jezebel ishindwe katika jina la Yesu. Lakini hebu niwaambie hivi, kwa nini tunasikia hayo ili hali tunayo tayari virusi ambavyo ni hatari kuliko corona na tusikii hiyo? Hata hii leo nasema sio watu wengi wanapenda, wanashindwa, kwani mchungaji leo hakutafuta ka ujumbe kazuri? Wapendwa, wacha tusikie sauti ya Bwana. Wapendwa, acha tupigane ili ya kwamba tuangamishe virusi ambavyo vina hatari kuliko korona.
Dhambi. Tuliambiwa korona inaingia wakati ambapo umegusa pahali ama mtu ambaye ako naye, alafu mikono yako iende wapi? Kwa uso. Macho is an inlet, eh? Mapua is an inlet, na mdomo ni inlet. So wanasema hivyo. Ukiangalia virusi vinafanya ni kama sawa. Unajua kuna mtu ambaye kwa kweli atapotea kwa sababu ya macho. Na ndiposa Paulo anasema ya kwamba kama macho yako inafanya utende dhambi, ili kuyang'oa, ili uingie mbinguni ukiwa kipofu, kuliko kuingia jehanamu ukiwa na macho yote mbili. Unajua kuna mtu ya kwamba harufu tu, harufu. Haya. Kuna mtu ambaye, kuna jamaa moja, najua hapa hakuna mtu anamjua, alikuwa hapa Mwiki lakini alihama. Alikuwa anafanya kazi ya buchari. Na kwenye buchari yake kulikuwa pia na klabu pahali pana watu wanakunywa pombe. Na alijulikana sana kwa kuuza nyama choma. Huu jamaa vile alikuwa anafanya, akiona ya kwamba watu wameingia kwa klabu yake ama kuna wapita njia wengi kwenye jiko yake ambao ni ya kuchoma nyama, alikuwa anatafuta mafuta ya ile nini inaitwa doba, mafuta anawekelea kwenye jiko. Wajua sasa ikipigwa na moto inaanza kuyeyuka, inatoa moshi na ile harufu inapita, inatoa hapo. Unapiga kona, unasema nyama ni pesa ngapi? Kuna watu ambao hawawezi kuepuka kwa sababu ya harufu. Ni inlet, wapendwa. Kuna watu watapotea tu kwa sababu ya mdomo, chakula, na kwa sababu ya mdomo, yale ambayo anayasema. Angalia, kwa kweli Mungu atusaidie tupigane na virusi ambavyo ni vya dhambi. Wapendwa, acha kuwa na roho nzito, mpatie Mungu roho yako, ataisafisha. Hata ukimchukia huyo mtu vipi, yeye analala vizuri. Kwanza ukipita karibu na bedroom yake anang'orota. Kung'orota na Kiswahili tena vizuri, lakini wewe unapinduka hivi, ukipinduka hivi, unakaa unasema nipatie maji, unakunywa maji, haupati usingizi kwa sababu ya mtu ambaye analala vizuri. Kwa sababu chochote ambacho kinaguza roho kimeguza mwanadamu. Patia Mungu roho yako, patia Mungu macho yako, patia Mungu hata mapua yako, patia Mungu mdomo wako, mikono yako, your works, patie Mungu. Sio lazima ufanye kila kitu. Kama yeye miguu yake ni kama shaba, ikiwa imesimama imesimama, hata wewe kuwa na msimamo. Yaani wakati ambapo umeamua nitafunga, ndio ukialikwa ya kwamba hey, mama nani leo hata nimepika kakuku na ndio, kwa nini hakukualika wakati mwingine? Kuwa na msimamo. Mwambie leo siwezi kuja, na unajua atakujaribu, atakwambia ya kwamba ukipoteza leo shauri ya, lakini unajua utaheshimika kwa msimamo wako ambao ni thabiti kuliko kutokuwa na msimamo. Kuna watu kwa biashara wameshindwa watafanya vipi kwa sababu ya kosa nini? Msimamo. Wewe shikilia kile ambacho uko nacho, itafika wakati ambapo Mungu ataibariki. Shikilia, shikilia hapo, Mungu atakuja kwa wakati wake. Kuwa na msimamo. Huwezi kuwa ya kwamba ujumbe huu nafikiria haikufaa kwa wakati wa korona. Haiwezi kuwa ya kwamba Mungu amekubariki na duka. Kuna mtu akona duka hapa, lakini neema ya Bwana inatosha. Haiwezi kuwa Mungu amekubariki na duka mpaka ukapiga magoti ukasema Mungu nakushukuru umenikumbuka.
Lakini sigara unauza ni kama sijui. Kuwa na msimamo. Chochote ambacho kitasambaza virusi vya dhambi, achana nayo. Kuna faida gani? Wajua, niliona mtu fulani hapa ameharibu watoto Mwiki kwa madawa. Eti anasema ya kwamba anataka kuuza ploti yake ili ya kwamba ahame kwa sababu watoto wake wamekuwa wa vijana kiasi. Anasema ya kwamba Mwiki sio pale pazuri pa kulelea watoto. Hii nimesema kwa microphone. Hivyo ni kusema ya kwamba yeye kile ambacho anauza yeye mwenyewe anajua sio kizuri. Kuna mahali ambapo niliona kuna majamaa ambao walikuwa wanatengeza chang'aa, na nikawa nimeshangaa kwa sababu mtu ameteremka hapo ambapo kwenye mto fulani wanatengeza chang'aa na wanaikoroga kwa vikorogo. Wajua, sijui kama kuna chang'aa nzuri na chang'aa mbaya. Si yote ni chang'aa? Lakini zamani niliona distillation ya chang'aa, kwa sababu kuna pahali hapa Shiranga walikuwa wanapika chang'aa sana zamani. Zamani walikuwa wanayeyusha hii sukari nguru kwa muda mrefu, na ingeliisha kwa mama pima, watu siku hiyo hawangelipata cha kukunywa mpaka kesho, kwa sababu inachukua muda kui. Siku hizi inaiva haraka, lakini vitu ambavyo wameweka pale, mtu akitembea pale amwambie ya kwamba na wewe hebu onja ya 50, atakwambia hapana, mimi sikunywangi hii kitu. Anaweza vipi kutengeneza kile yeye hawezi kukunywa, lakini wewe anakuuzia? Kuwa na msimamo, mpendwa. Mama, kuwa na msimamo. Hata huyo ambaye Mungu alikupea, si anavaanga longi kama hao wengine? Kuwa na msimamo. Mungu atatusaidia, wakati mwingine tutaongea mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema ya kwamba korona imeninyima masaa, lakini Bwana asifiwe kwa yote, kwa sababu kile ambacho anatamani kitufikie kitatufikia. Kwa hivyo nakamilisha kwa kusema hivi, wapendwa, katika wakati huu ambao tunajifunza na kuogopa na kutembea katika hali ya kujikinga kutokana na virusi vya korona, tutambue ya kwamba kuna virusi hatari zaidi ya korona. Lazima tutendee Bwana kazi. Lazima tuwe na imani katika Mungu. Lazima tuwe na subira katika mambo yote. Lazima Bwana ajue kazi yetu tunayomfanyia. Lakini hayo yote hayawezi kututolea virusi vya dhambi. Ni toba na damu iliyomwagika msalabani peke yake inayoweza kutuletea msamaha ili tuokoke kutokana na virusi vya dhambi. Mpendwa, you cannot be sanitized by your works. Hivi ni kusema na kukaribisha ya kwamba hata kama ulizaliwa ndani ya dini, ukapakuliwa kwenye dini, na ile shuka ulioshikwa naye ya kwanza ilikuwa ni shuka iliyoombewa ya dini, haitakusaidia, ila tuwe na msimamo ya kwamba mimi nitamuishia Yesu. Dhidi ya yote pana usalama. Pana usalama. Hata kwa hii ambayo ninaongea, the virus ambayo inaitwa sin, unaweza kupata usalama ikiwa wachana na hii vaccine ambao wanasema sijui imegunduliwa, ni wanasema imegunduliwa China juzi, ama hamfuati habari? Urusi. Na Michari, Leo ukiambiwa ya kwamba hiyo imeletwa, utakubali udungwe? Sitaki kuingia kwa hiyo siasa ya kudungwa na kutodungwa, lakini wapendwa, nawaambia hivi, kunayo vaccine ambayo is sure. It has been tested. Hiyo vaccine ni ya rangi nyekundu na inatiririka hivi, ikimwagwa inatiririka, na ilitiririka katika msalaba Kalvari. Ilipotiririka ikaguza mchanga, oh, kukawa na mtetemeko. Oh, mbingu iliyokuwa mchana ikakuwa na giza, makaburi yakafunguka, wafu wakatembea, kwa sababu ni vaksini ya kweli. Na waalikeni. Na sio lazima udungwe na hivyo vitu ambavyo wanadunga navyo watu. Kuna njia moja tu, kumkiri kwa kinywa chako na kuamini rohoni ya kwamba Yesu ni Bwana. Hebu simama tumalize ibada. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa kunena nasi. Asante kwa sababu sauti yako kila mara inaponena, inanena ikiwa na makusudi. Asante kwa sababu ya huyu baba. Asante kwa sababu ya huyu mama. Asante kwa sababu wewe ndiye umelete huyu kijana ili leo asikie yale ambayo unatamani kusikia, asikie. Asante kwa sababu ya kumwezesha hata huyu mtoto ili ya kwamba leo asikie haya. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba nguvu iliyotiririka kutoka msalabani Kalvari ikaguza ardhi, hebu ikaweze kuwa ni usalama wa watu hawa, hebu ikaweze ewe Bwana kuwa safi. Ninaomba jambo hili ya kwamba ewe Bwana ukaweze kuisha roho zao, ukaweze kuwasababisha kuona ya kwamba ni vizuri kujikinga kutokana na virusi vya dhambi. Ninaomba ewe Bwana ya kwamba siku ya leo isiishe Bwana, huyu mama akugeukie, huyu baba akugeukie, huyu kijana akugeukie, aseme ya kwamba yametosha, yametosha, sitajificha tena miongoni mwa wateule, miongoni mwa kanisa, miongoni mwa watu wengine, bali ninajitokeza ili ya kwamba nipate usalama kutoka katika msalaba wako. O Bwana, unapofanya hivi, sifa na utukufu zote zirudi kwako, kwa sababu wewe ndiye unayestahili. Asante kwa kunisaidia kutoa mausia yako. Baba, ninaomba ya kwamba kwa neno lolote ambalo naweza kuwa nimelitoa kinyume chako, Baba, nisamehe. Na ninaomba ya kwamba ewe Bwana, tumia hata kama ni neno moja ambalo limefika kwa huyu msikizaji, ili ya kwamba iwe ya kumgeuza na awe katika usalama. Kwa nini tuishi katika maisha haya kisha tupotee na kuangamia? Baba, tunatamani tuishi na wewe milele. Na katika wakati utakaotupatia katika ulimwengu huu, hebu kila shida na kila furaha iwe ni dhihirisho ya kwamba wewe ni Mungu, na iwavutie wengi kwako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Amen, amen.